Eid Mubarak Tanzania. Eid Mubarak Tanzania. Eid Mubarak Tanzania.
Barakallahu fi.
Eid Mubarak Tanzania. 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 Eid Mubarak Tanzania.
Barakallahu fi.
Arzu Alkan Kaya, Hüseyin Sakallı, Sait Korkmaz, Tuğba Süzük, Havva Ünlü, Selman Gümüş. Kurbanlarını kesmek için seni vekil tayin ettim. Aldın, kabul ettin mi?
Ettim, ettim. Bismillahirrahmanirrahim.
Süper. Helal olsun. Bravo. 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 Tecimen Keskin, Berkay Yavaş, Şule Güllü, Bünyamin Oğuz, Salih Dinçer, Latife Vardar, Yavuz Uğurlu. Kurbanlarını kesmek için seni vekil tayin ettim. Aldın, kabul ettin mi?
Kwa majina naitwa Bwana Peter Warioba, ni afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi ni Mabwepande. Mimi nimekuja kwenye hii taasisi kwa lengo la kuimarisha ulinzi, ambapo hapa tumefika tokea jana swala la ulinzi na usalama kwenye hili eneo kuanzia jana ni mpaka leo muda huu ambapo tunaongea na nyie bado ulinzi umeimarika. Japo kulikuwa na changamoto mbalimbali, lakini tumeweza kukaa na wananchi na kuwapatia elimu na wao wameelewa maana.
Türk Kızılay Bağışçısı adına Emine Yılmaz.
Bado wawili. Huyo hapa kaekewa.
Ben Talha Emir Kaplan. Bu sene Türk Kızılay'ın Tanzanya temsilcisiyim. Kurban Bayramı için, 2024 yılı Kurban Bayramı için buralara gelmiş bulunuyoruz.
Kwa jina anaitwa hiyo Talha Kalpin. Yeye ni kama msimamizi mkuu katika swala hili la kuchinja na yeye ndio anawakilisha Uturuki kwa hapa Tanzania.
Ben buraya bütün Türkiye halkının selamını da getirdim aynı zamanda. Türkiye halkından herkese Eid-i Mübarek, Sukukun Cema.
Yeye hapa yupo kwa ajili ya kuiwakilisha Uturuki na Waturuki kwa ujumla wote wanaitakia Idi njema, Idi Mubarak Tanzania.
Türkiye'deki Türk Kızılay bağışçılarının bu seneki bağışlarını yurt dışında farklı ülkelerde kesiyoruz. Bu sene Allah nasip ederse tamamlamak üzereyiz. Bu sene Tanzanya'da 1700 hayvan kesiyoruz inşallah. Bunları da ihtiyaç sahiplerine burada dağıtıyoruz.
Yeye yupo hapa katika nchi ya Tanzania kuiwakilisha pia taasisi yao ambayo inaitwa Turk Kizilay. Yeye ndo mwakilishi mkuu, na pia katika nchi yetu ya Tanzania wanachinja ng'ombe 1700 na hiyo inakuwa ni kwa ajili ya kuwapa maskini na wahitajia ambao wanahitajia na kuwasaidia mayatima na kadhalika.
Bunu dağıtırken tabii biz herhangi bir şey şart koşmuyoruz. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var. Biz kurban etimizi üçte birini komşularımıza, üçte birini ihtiyaç sahiplerine, üçte birini de evimize götürüyoruz. Dolayısıyla burada Müslüman ya da gayrimüsliman bunu ayırt etmeden ihtiyaç sahiplerine Türkiye'deki emanetleri, insanların vermiş olduğu bu emanetleri ulaştırmak için buradayız.
Na kwa hilo hapa katika nchi ya Tanzania au kwa dunia kwa ujumla, wao hawamlengi mtu mmoja au hawamkusudii mtu mmoja, kwa maana kuwakusudia Waislamu tu. Wanawakusudia watu wote, kwa maana kidunia nzima. Wao wapo katika kila sehemu, wanachinja, wanatoa, wanasaidia watu. Na hii na Waturuki wanapenda kufanya hiko kitu, wanatoa vitu vyao, na wao ndo kama vile wamekuwa taasisi ambayo inaaminiwa na ikapewa jukumu hilo. Kwa hiyo inawakilisha Uturuki katika sekta hiyo. Pia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba katika maana yake kwa Kiswahili anasema kwamba nyama ambayo itakayochinjwa katika Eidul Adha, katika Idi ya kuchinja hii, inagawanywa mafungu matatu. Fungu moja kwa la kwanza watapewa maskini na wahitajia, La pili mayatima, na la tatu pia vile vile itarudishwa nyumbani, kwa maana wao wana fungu lao, pia wahitaji wana fungu lao, na mayatima pia wana fungu lao. Kwa upande huo wao ndo wanalishughulikia swala hilo.
Buradan ben Türk Kızılay'ın değerli bağışçılarına teşekkür ediyorum. Sizler adına teşekkür ediyorum. Ve üzerimde olan Türk halkının selamlarını da bütün Tanzania halkına iletiyorum. Herkesin hayırlı bayramı olsun. Eid-i Mübareka, Sukukun Cema.
Na yupo kwa ajili ya kuliwakilisha hilo, na yeye kama vile mkuu wa taasisi na msimamizi mkuu, na anaitakia Tanzania Idi njema, Idi Mubarak kwa sote.
Kwa jina naitwa Shabani Yasini, ni mmoja wa wadhamini wa taasisi ya Rehema. Rehema ni mwenyeji wa taasisi kadhaa za Kituruki ambazo zimeweka nia ya kuja kufanya ibada ya kuchinja. Na ibada hii ya kuchinja kwa kweli kihistoria tunaipata kutokana na kitukio la Nabii Ibrahim alayhi salam la kumtaka kumchinja mwanae Ismail. Kwa hiyo ikatolewa sadaka ya kichinjo ya kondoo. Sasa Waislamu duniani tunapata historia hiyo kwamba ni tunachinja kwa maana ya kuadhimisha tukio hilo la Nabii Ibrahim alayhi salam alilokuwa ameelekezwa kumchinja mwanae. Kwa hiyo hii ni kafara. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, kama nilivyoelekeza, taasisi ya Rehema kama mwenyeji wa taasisi kadhaa za Kituruki ambazo zimekuja kufanya ibada hii ya kuchinja, tumefanya tukio hili la kuchinja kwa taasisi ya Rehema. Huu ni takribani mwaka wa 14 toka ilivyosajiliwa hapa nchini, na sisi kwa kweli tunawakaribisha Waturuki wote ambao wanaweka nia ya kuchinja hapa nchini ili hiyo sadaka iwafikie Watanzania wote kama tulivyoelekezwa na kwamba Rehema kwa kushirikiana na taasisi hii imechinja jumla ya ng'ombe 1700 kwa mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara, Lindi, mkoa wa Pwani na kadhalika. Tunashukuru kwa kweli sadaka hii alhamdulillah tunaifanya kwa hapa Dar es Salaam. Tuko katika maeneo ya viwanja vya taasisi ya Rehema katika maeneo ya Wazo Hill, katika mashamba ya jeshi. Wito huu tunawaomba Watanzania kwa kweli wafurahie na pia kuwaombea dua wenzetu kwa maana wametoka kwao kuja kutuletea sadaka hii. Lengo kwa kweli ni tuweze kufurahia wote kwa pamoja na bila ubaguzi. Sadaka hii zinagawiwa kwa maeneo kwa Tanzania wote bila kubagua dini zao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Madam Mwajabu Ramji Msuya. Nipo hapa katika taasisi ya Rehema. Tuko katika zoezi zima la uchinjaji kwa ajili ya Eid al-Adha. Nafikiri watu wa Islam tunafahamu kwamba ni vizuri kuchinja na ni muhimu kwa wale ambao wenye uwezo. Zoezi limeanza toka jana na leo tuko mwishoni mwishoni tunamalizia. Tunasema alhamdulillah tumeweza kufanikiwa kuchinja na kuweza kupeleka katika sehemu mbalimbali ambapo kuna wahitaji. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Muislamu wote mwenye uwezo, kama ambavyo tunaofundishwa na mashehe wetu, tuweze kuchukua hii desturi ya kila mwaka tuweze kuchinja kwa ajili ya kumrithi au kumuiga mtume wetu Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Kama aliweza kutoa mtoto wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi sisi tutashindaje kutoa angalau mnyama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kwa nahamasisha ndugu zangu Waislamu, kina baba na kina mama popote wale walipo, tuandae. Tukisema kila siku hatuna uwezo, basi inawezekana cha kidogo tunacho kikaondoka. Walau mbuzi mmoja, lakini ng'ombe mmoja, watu 7 ambao tunaambiwa kwamba ng'ombe unaweza mkachanga mpaka watu 7 kwa ng'ombe mmoja.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Viwe Shaame, ni mwakilishi wa Rehema Foundation. Leo hapa kama ambavyo mmeona tupo kwa ajili ya kuadhimisha siku hii tukufu ama katika ile miezi ambayo ni mitukufu, kwamba tupo katika mwezi wa Dhulhijja na jana ilikuwa kitaifa ndio Eid ambayo jana imefanyika, na jana alhamdulillah tumeweza kupata kuanza zoezi letu la uchinjaji, na leo kama mnavyoona tunaendelea na zoezi hilo.
Pia napenda kutoa neno la shukrani kwa Rehema Foundation, lakini pia kwa Waislamu wote ambao wamekuwa nasi bega kwa bega katika kuweza kufanikisha jambo hili adhimu. Tunasema asanteni.
Kwa jina naitwa Nasoro Ali Chaula, ni kiongozi wa Wazo New City. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Wazo New City natoa shukrani kwa taasisi ya Rehema kwa ajili ya kutupatia hii sherehe ya Idi ambayo kwa kweli wananchi tumefurahi sana. Kwa pamoja wananchi kama wananchi, kwa niaba ya wananchi natoa shukrani kubwa kwa hii sadaka tuliyoipata sisi wananchi wa Wazo New City. Hivyo tu tunatoa shukrani kubwa kwa hii taasisi ipate kubarikiwa na inshallah mwakani tuweze kupata zaidi ya hii inshallah. Inshallah.
Kwa majina naitwa Datius Mshumbusi, ni mkazi wa Wazo New City. Kwa kweli mimi binafsi na wananchi wenzangu tunashukuru sana na tunafurahi sana kwa hii sadaka. Kwanza kabisa tunawashukuru hii kampuni, hii taasisi ya Rehema Wakfu. Kwa kweli wananchi tumefurahi sana na Mungu azidi kuwabariki.
Kwa jina naitwa Nikolaus Jeremia, mkazi wa Wazo Mji Mpya. Tunashukuru sana Rehema Foundation kwa kutuletea, kwa kutupa msaada huu wa makazi wa wakazi wa Wazo. Tunamshukuru sana na tunaomba, tumeshukuru sana, tumesherehekea Idi Baraka na Mungu amsaidie na muongezee kwa hapa alipotoa. Tunashukuru sana.
Pangeni mstari, pangeni mstari, utaratibu, pangeni mstari.
Hamna shida. Chukua pale zote.
Tunashua mzigo utasimama na yote. Kwa hiyo alo hapo sasa. Tuacheni mambo ya ajabu ajabu. Tuletea fujo tutachanganya.